Swali la kwanza tunaulizwa Mheshimiwa Azza Hilal, mbunge wa viti maalum Shinyanga.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa Shinyanga naomba sasa swali langu namba 297 liweze kupatiwa majibu.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Suleiman Said Jafo, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Azza Hilal Hamad, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua umuhimu wa shule za sekondari kuwa na mabweni ili kuboresha elimu. Kwa sasa mpango wa serikali ni kuziboresha shule za sekondari zilizopo, ambapo kipaumbele ni katika ujenzi wa miundombinu muhimu ya vyumba vya madarasa, vyoo, mabweni na maabara ili kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia. Ukarabati wa shule hizo unahusisha miundombinu ya mabweni hasa kwa watoto wa kike ili kuweza kupata elimu iliyo bora. Hadi sasa shule za sekondari 1241 zimejengewa mabweni kati ya shule za sekondari 3664 zilizopo katika zinazotumia ruzuku ya serikali kuu, mapato ya ndani na halmashauri na mchango wa jamii. Serikali itaendelea kujenga mabweni na kushirikisha wadau mbalimbali wa maendeleo kwa kadri bajeti itavyoruhusu.
Mheshimiwa Azza Hilal, swali la nyongeza tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kuweza kuuliza maswali ya nyongeza. Awali ya yote nipongeze sana serikali kwa kazi kubwa ambayo inaifanya katika kuhakikisha inaboresha miundombinu katika shule zetu. Mheshimiwa Spika, sasa naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, je, serikali iko tayari sasa kuhakikisha inajenga mabweni katika shule zetu zilizoanzishwa kimkakati zaidi katika shule ya sekondari Samuye, Kizumbi, Isagenge na Ukenyenge zilizopo katika mkoa wa Shinyanga, kwa sababu wanafunzi wamekuwa wakitembea umbali mrefu na hivyo kukumbana na vishawishi vingi barabarani na kupelekea kupanga mitaani? Swali la pili, je, serikali hamuoni sasa ni wakati mwafaka kuweza kufikiria kutokuwapangia shule zilizoko mbali wanafunzi hawa kwa kuwa kila kata sasa hivi ina shule? Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Jafo.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Azza Hilal Hamad, mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Shinyanga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, naomba kwanza nikiri Mheshimiwa Azza takriban wiki mbili au tatu zilizopita alikuwa akinijulisha swala zima la changamoto ya miundombinu ya elimu katika mkoa ule wa Shinyanga, na nilimhakikishia kwamba serikali tutafanya kila liwezekanalo, lile linalowezekana tutaenda kulifanyia kazi. Alichanganya pamoja ajenda hiyo ya elimu pamoja na ajenda ya afya. Lakini hata hivyo naomba niseme kwamba serikali tutaangalia kila kinachowezekana katika maeneo yaliyoainisha, lile litawezekana kwa sasa tutaweza kulifanya, lakini ni adhima ya serikali kuhakikisha kwamba tunapambana kwa akili miundombinu inaimarika kama tulivyofanya pale sekondari ya Tindi ambapo mbunge tumeenda pamoja pale kwa ajili kwamba kuona kwamba eneo gani lazima tufanye hilo. Lakini swala la kutowapangia mbali kwa zile kila kata sasa ina shule, jambo hili ndio kielelezo chetu, ni kwamba kama katika kata hasa zile zetu ambapo kama kuna vijana wamefaulu katika eneo lile, ni vyema sasa watoto wakapangiwa kwa karibu zaidi kuepusha usumbufu huu ambao Mheshimiwa mbunge alizungumza. Kwa hiyo tumelichukua serikali na tutatoa maelekezo katika maeneo mbalimbali.